Mashambulizi yamegeuzwa upande wa pili. Francis Omondi Dimore kwake Hansel, anainyanyua kwake Philip Wasai. Wacha hiyo Philip Wasai, mbaya hiyo, alikuwa na hamu Philip Wasai. Goli lake la 9 msimu. Walipoteza mali Kelly Okonji Madada, yule yule aliye zima shambulio la AFC Leopards hiyo mwana kwenda kwa kwenye kamba. Look at that run. Philip Wasai anaweka mpira kwenye kamba. Humphrey Katasi kama ameliona jinamizi hivi, ameshtuka. Hey, imepita hiyo. Kama ilivyo ada yao, slow match lazima inafika pembeni kwake Festus Kipkemoi, unaletwa mpira ndani huku tena, afande katili kweli kweli, afande anayewapiga pingu Ingwe, sio pingu za maisha, pingu za usalama, anawazuia pale pale walipo. Philip Wasai ilitoka pembeni kwake Festus Kipkemoi, uliletwa mrefu, tizama kichwa kimetoka wapi? Asiye bahati batiki. Walifika kwenye kisima cha maji tamu, lakini maji watatizama, hawayanywi mpaka sasa. Ingwe ya Matere, chui anapigwa na mvua ya masika nzito kwelikweli, mvua kali, lakini kwa APS Bomet wanajua kinachosubiri mbele yao. Andrew Swaliaula, Musa Undo Pele pembeni kwake Victor Otieno Aguero, amemtoka uzuri kabisa. Victor anaileta ndani, go! Wameweka wenyewe kwenye kamba, wamewekea wenyewe mpira kwenye kamba, na sasa matumaini japo kiduchu yanarudi. Ilikuwa yake pembeni kule Victor Otieno Aguero, wakati ambapo Aguero aligeresha kwa uzuri na kumtoka Frank Mandela, ikachezwa ambapo Edward Masembe na kwenda kufanya clearance, lakini mpira akaulekeza mwenyewe.